Mstatili unaanzia usiku ulio karibu na asubuhi unaitwa Monica. Ni movie inayohusiana na maisha ya kweli ya Monica.
We Monica, Monica, amka kwe mwana we Monica. Amka taratibu, usiwaamshe wadogo zako mama. Sawa mama, naamka. Inuka, inuka mbibi, inuka, kumekucha, kumekucha.
Monica anaamka kwa kujivuta sana, na kitu cha kwanza anachokifanya ni kusali. Anamshukuru Mungu kwa kumwamsha salama. Tofauti na wewe ukiamka tu asubuhi unawasha lisimu lako hilo. Hapa tunapeleka mbele, anatumia muda mrefu sana kujiandaa.
Dada, muda wa shule umefika.
Anarudisha godoro ukutani kwanza kwa kono lake la kulia na kushoto.
Hapana mdogo wangu, muda bado hujafika. Muda wa shule ukifika baba atawaamsha, sawa? Rudi kulala mdogo wangu. Sawa dada.
Watoto wa kwanza kutoka kwenye familia za kimaskini wataielewa zaidi movie hii ya kuishi chumba kimoja pamoja na wadogo zao bila kujali jinsia, wa kike pamoja na wa kiume. Monica anaamka asubuhi kumsaidia mama yake kuuza vibama.
Mama, shikamoo. Marahaba, ushajiandaa? Ndiyo. Safi. Kila kitu kiko tayari, namaliza kufunga vibama vya mwisho, tunaenda kutembeza. Sawa. Ukimaliza kuuza raundi ya kwanza tutafunga kwa mara ya pili.
Baada ya kumaliza kufunga kila kitu, wanaenda zao kutembeza vibama asubuhi sana.
Samaki wabichi. Tembea haraka haraka, tunachelewa nongi. Vibama vya moto moto. Twende tukawauzie wale wa upande wa kule chini. Kuna mkaka amesimama kule. Achana naye, angetaka vibama angetuita. Tusonge mbele. Sawa. Upande wa pili kule ndo kuna wateja wengi. Vibama vya moto moto. Kwa makini nje na matope sana, usije ukateleza. Tujitahidi vibama viishe kabla jua halijachomoza. Vibama vya moto moto. Vimebaki vichache sana, najua tutamaliza vyote siku ya leo. Mteja wangu mkubwa.
Shikamoo Mama Monica.
Marahaba, leo vipi utanunua vibama?
Ndiyo mama. Mke wangu Monica. Kwa hiyo Monica umekuwa sana nini hutaki kunisalimia?
Shikamoo.
Komwe kubwa, huyu mtoto wako anajeuri sana.
Mwanangu mzuri sana, mwache aringe. Unataka vibama vingapi?
Naomba vibama vya buku.
Mfungie vibama vinne mama, huyu ni mteja wetu mkubwa sana.
Mama Monica, vibama vinne?
Wewe ni mteja wetu, lazima nikupe nyongeza.
Ah, asante sana mama.
Hakuna shida baba.
Anachomoa kibunda kwa kono lake la kulia. Toa noti mbili za jerojero, anamgea mtoto. Wewe kama mke wangu chukua hii hapa, sawa? Chukua hela, acha kuringa.
Pokea hela wewe.
Kananuna nuna sana, katoto kazuri. Huyu akikuwa anakuja kumuoa mama.
Usijali baba, nakutunzia.
Sema mwanao jeuri sana.
Asante sana baba.
Haina noma, asante pia mama.
Tuvuke nongi, asante.
Mke wangu Monica, bye. Mfuko unarushwa na upepo. Achana nao mfuko, nenda. Achana nao, nenda.
Nipe mfuko, nipe. Nipe mfuko huko. Sijui likoje.
Muoni kama anamtaka hivi huyu binti.
Amefanya Mungu, amefanya. Ah. Leo biashara ilienda vizuri bagwitu. Pesa kama pesa. Leo tumemaliza biashara mapema. Vibamba vimetoka shwa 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 shwa. Wakushukuriwa ni Mungu. Au unasema Monica, haujafurahia vibamba vilivyoisha kwa haraka siku ya leo?
Mama, mi sipendi Anko Uzo anavyonishikashika na kuniita mimi mke wake, mi sipendi.
Kwani wewe ni mke wake kiukweli kweli? Monica anatania.
Sitaki utani wake.
Monica, punguza makasiriko, punguza kisirani. Kila kitu kwako ni kisirani, kisirani, kununa nuna. Uzo ni mteja wetu mkubwa, usije ukamnunia nunia tukampoteza mteja. Nenda kawasaidia wadogo zako kujiandaa kwenda shule, maana ukiwachekea wale sana itawakuta hapa hapa. Monica bingwa wa kisirani Afrika Mashariki na Kati. Punguza kununa nuna.
Bi mkubwa anaendelea kuhesabu kibunda kwa kono lake la kulia na kushoto.
Nani amewaamsha? Nimeamka mwenyewe nikamwamsha na Bobo. Chika hajaniamsha, nimejiamsha mwenyewe. Ah, haina shida, haina shida. Haijalishi nani amemwamsha mwenzie, wadogo zangu mmetisha. Ushavaa kila kitu? Sogeza kichwa mdogo wangu, uwe kama malikia. Malikia wa kabila la Ibo. Ushavaa kila kitu? Safi, safi. Simama, simama, simama. Watoto wa mfalme, simameni pamoja. Hii haujaifunga vizuri. Ulitakiwa kuchomeka pembeni. Umependeza mdogo wangu. Ngoja nikufunge kamba za viatu sasa.
Madogo wanatoka nje ya nyumba wakiwa wametokelezea.
Siku hizi kuna manzi kila sehemu. Twendeni. Baba shikamo. Baba shikamo.
Marahaba, wazima wanangu?
Ndiyo.
Lala salama.
Ndiyo. Nendeni shule. Mama nataka hela ya biskuti. Chika, utakula biskuti kesho, njoo mwanangu. Lakini leo ni siku ya utamaduni. Leo ni siku ya utamaduni, sio siku ya mabiskuti. Utamaduni wetu sio wa kula mabiskuti. Biskuti sio chakula cha kitamaduni. Njoo hapa we, njoo.
Rekebisha kofia kwa kono la kulia na kushoto.
Mama, chakula changu kiko wapi? Oh. Monica mama, chakula kimeisha. Chakula kilikuwa kichache hata mimi sijala mwanangu. Ile shilingi 100 ambayo ulipewa na yule nani si unayo? Itumie hiyo shilingi 100 kununua chochote mwanangu. Ukirudi kutoka kuwapeleka watoto shule utakuta nimeshapika. Wawaishe shule haraka. Nataka biskuti. Mwanangu Chika, naenda shule kesho utapata biskuti. Vitoto vya siku hizi vinadeka bagwitu. Zamani ulikuwa unaenda shuleni na kipande cha boga au kipande cha kiazi mbatata.
Unasema kweli?
Kweli kabisa, siku nyingine unaenda shuleni na ukoko. Nani atakupa hela ya biskuti? Hela ya madaftari tu ilikuwa shida. Nataka biskuti. Nitakununulia baadaye, nenda kwanza shule. Nataka biskuti sasa hivi. Twende haraka haraka, haraka haraka. Nataka biskuti. Nimekwambia nitakununulia. Haya, subiri, subiri. Shikamoo mama, nahitaji biskuti. Unataka biskuti ya aina gani? Naomba biskuti yoyote, yoyote. Haya, chukueni biskuti zenu hizi hapa. Shikeni. Naomba chenji.
Mtoto wa kwanza amejinyima ili wadogo zake wapate biskuti.
Leo utakuja kwetu tucheze kwa pamoja. Tukitoka shule tunakuja. Tuondoke. Mmefurahi sasa? Basi sawa. Leo ni siku ya utamaduni. Siku ya utamaduni kutakuwa kuna michezo ya ngoma mtacheza. Hakikisheni mnanisimulia kila ambacho mtakifanya leo kwenye hii siku ya utamaduni. Tukimbieni, tunachelewa.
Monica hana muda kabisa wa kupumzika. Akitoka kuwapeleka wadogo zake shule, anaenda moja kwa moja kazini.
Hey, kwa hiyo umeshona kitu gani hapa? Hiki ni nini umefanya? Nini umefanya? Hebu angalia. Hivi kweli, hivi kweli unashona kwa mtindo wa zigzaga. Nani kakwambia ushone hivi? Chuo cha Zayoni ndo kimekufundisha kuharibu hivi nguo za watu. Utanunua kitambaa kingine. Inabidi hii kazi yote uianze upya. Nachoka. Shikamoo madam. Za saizi dada. Monica, umechelewa tena. Samahani madam. Sikia, chukua gauni lile pale, liongezee zipu mgongoni. Sawa madam.
Bosi anasimamia wafanyakazi wake, utadhani anasimamia mtihani wa NECTA.
Subiri, subiri, haifanywi hivyo. Unanyosha hivi. Za mchana madam. Nzuri kipenzi. Hii hapa iko tayari. Kazi nzuri. Bichwa tofari. Njoo, njoo. Njoo uone hapa. Inuka haraka haraka nikuoneshe kitu, njoo.
Dada anamchukia sana Monica, anafanya mazingira yake ya kufanyia kazi yawe magumu.
Unaona hii? Unaona namna ambavyo Monica anamaliza vizuri kwa weledi. Jifunze. Jifunze kwa Monica. Pata somo. Sawa bosi. Tatizo lako unadhani kuwa mkubwa ndo kujua kila kitu. Naongea na wewe unakula biskuti. Shusha biskuti chini. Nasema acha kula hiyo biskuti. Nirudishie hiyo nguo sasa hivi. Leta hiyo nguo, leta hiyo nguo. Jifunze kutoka kwa mdogo wako. Umri hauendani na kipaji na ujuzi. Jifunze. Kitu pekee unachokijua wewe hapa ni kuzurura zurura. Unaenda chini unarudi juu. Pumbavu. Hilo. Kipenzi, unafanya kazi nzuri sana. Asante madam. Endelea kukiwasha. Sio lazima uniage. Kama unaondoka ondoka.
Mzoee, ana wivu na kazi nzuri unaoifanya.
Namchukia Monica na kierere sana. Madam, naondoka. Ah, muda wako wa kuondoka umefika. Njoo hapa, njoo hapa. Naomba kesho uwahi kuja. Uwahi kulimalizia gauni la Felicia. Felicia anapenda sana ushonaji wako na anakuja kuchukua gauni lake kesho. Basi sawa. Safari njema kipenzi.
Monica hapumziki hata kidogo. Akitoka kazini anaenda moja kwa moja kuwachukua wadogo zake shule.
Bro, kwa heri. Msalimie bi mkubwa Monica.
Dogo mmoja anakuja kuchukuliwa na bro wake. Madam anawaaga wanafunzi.
Chika, bye. Chika, mbona umesimama peke yako? Bobo yuko wapi? Yule pale. Bobo. Simama. Unaacha kusimama na dada yako, uko busy unachezea chezea michanga. Umepeleka wapi shati? Kiatu una ila Bobo jamani, Bobo. Linapenda kukaa uchi uchi tu yani. Vaa shati. Asubuhi umeondoka nyumbani handsome msafi, sasa hivi unarudi kama muuza mkaa.
Aya, beba begi tuondoke, kofia yako naivaa mimi. Aya, tuondoke, beba begi. Ehe, viatu viko wapi? Unataka kuondoka bila viatu? Nenda kachukue viatu huko. Bobo anasumbua jamani, Bobo. Kwa nini mtukutu hivi wewe? Chika, twende, twende. Bobo, fanya haraka. Chika, leta begi lako nikusaidie kubeba mdogo wangu. Niambie, siku ya utamaduni ilikuwaje? Ilienda vizuri. Mama, shikamoo. Shikamoo mama. Marahaba wanangu, za masomo? Nzuri mama. Wewe Bobo, mbona uko vururu varara? Ndio ulienda shuleni hivyo? Kwani umekunja suruali? Mama leo amesumbua sana shule, amenichafua, mwalimu amemchapa. Na wewe nawe umembebea begi mdogo wako, kwani wewe ni ausigeri wake? Chukua, chukua begi lako. Wewe hakuna hata siku moja uliorudi hapa nyumbani ukiwa msafi, kila siku uko buu umechafuka. Muone, umekunja suruali yako utadhani unakunja chapati. Nenda ndani ukaoge sasa hivi. Ukaoge sasa hivi humo ndani. Monica, njoo unisaidie kuwasha hili nani jiko nongi linasumbua. Nilikwambia utakikuta chakula kiko tayari ukirudi kinaiva sasa hivi, sawa? Naomba unisaidie kuwasha hili jiko linasumbua. Ngoja kwanza nichukue kiberiti. Najua mmetoka shuleni mna njaa, chakula kiko tayari. Ah, jamani, kila mtu ashike mboga yake. Wewe shika na wewe shika. Natakiwa kusemaje? Asante. Jamani, kuleni kwa uangalifu. Kuleni kwa uangalifu, msikombe hiyo mboga. Hiyo mboga inawatosha kabisa hiyo. Mboga iliyobaki yote ya upande wa pili kuni ya baba yenu. Sawa mama. Mmoja kati yenu asali. Nani kati yenu ataombea hiki chakula? Huyu. Bobo, tuombee. Katika jina la Yesu, omba juu ya chakula. Katika jina la Yesu, Mungu bariki hiki chakula ambacho tunaenda kukila sasa hivi, kitakase. Amen. Kisiwe na madhara kwetu katika jina la Yesu. Kilinde chakula hiki na damu ya Yesu Kristo na kuomba na kushukuru, ameni. Naweni mikono ndo mle. Dada Monica, we hauli? Nitakula baadaye, kuleni kwanza nyie. Monica, beba kile chakula peleka ndani. Mimi naenda kwa mama Kaaro. Sawa mama. Kwani wewe hauli? Nitakula baadaye, kuleni nyie kwanza. Msihofu kuhusu mimi, nyie kuleni, mimi nitakula baadaye. Umeona, hii hesabu hata sio ngumu. Zidisha kama ambavyo nimekufundisha pale mwanzo. Bobo, si unatakiwa kuandika insha ya Kiingereza wewe? Dada, nitaifanya baadaye. Baadaye mwalimu atakuchapa. Nimesema nitafanya baadaye, mbona unafuatilia maisha yangu wewe? Achana naye, sawa. Ukizidisha hii na hii hapa utapata jibu 26. Kwa kuwa amekwambia utafute thamani ya x. Hizi za huku zinakuja huku, za huku zinakuja huku. Naziandika kwa chini. Ndiyo, baada ya hapo unakuja kuzijumlisha kwa pamoja. Wewe unafanya nini wakati dada yako anasoma, wewe unakuwa unashangaa shangaa? Hebu shika madaftari sasa hivi hapa usome. Kesho ukawe wa mwisho kwenye mtihani, ukaaibishe ukoo wetu mzima. Unafanya ada yetu iende bure. Baba yenu yuko wapi? Bado hajarudi kazini hadi sasa hivi. Ndiyo.
Nataka Monica arudi shule tena. Nataka mwanangu amalize masomo yake ya form 6. Aende jeshini, aende chuo.
Wazo lako sio baya mme wangu. Tatizo tutapata wapi hela? Wote tunajua mshahara wako wa posta na biashara zangu ndogo ndogo hizi za vibama hazitoshi kabisa kuwalipia watoto watatu ada shule. Ushauri wangu ni kwamba Monica aendelee kusubiri hadi wadogo zake wote watakapomaliza shule.
Nimemwomba kakaangu anitumie hela. Amesema atanitumia pesa mwisho wa mwezi ujao.
Oh, Bagwitu, ahadi za kakako nimezichoka. Siwezi kumwamini hata kidogo.
Kakaangu akishanitumia hizo pesa, nitaenda kumwandikisha Monica Mbalepo, atasoma form 5 na 6 kwa mwaka mmoja.
Basi sawa. Lakini kama ndo unaniuliza mimi, naona kabisa Monica anajitahidi, anajua kuongea Kiingereza vizuri. Monica anajua kuhesabu, anajua kuandika. Monica ameshafika sehemu kielimu. Tungeendelea tu kufocus na hawa madogo ambao hawajiwezi bado. Monica sasa hivi anajitambua. Unataka kuniambia huyo kaka yako atakuwa anakusaidia tu wewe kila siku? Mme wangu, uhalisia ni kuwa hatuna hela za kutosha kusomesha watoto watatu. Mwambie sikuchezea fursa, ila wazazi walikosa ada. We Monica. Abe mama. Jehova. Umeshajiandaa? Ndio mama. Tuondoke mama. Leo utaenda kuuza peke yako mwanangu. Sijisikii vizuri kabisa. Najisikia kizunguzungu. Mama, unaumwa nini? Mwili wote unaniuma. Utadhani nilikuwa napigwa na kuni za moto usiku mzima.
Kuni za moto? Ndio, yani mwili wangu mzima unawaka moto, unawasha. Pole sana mama. Asante, nakuamini, najua utaweza kwenda peke yako. Sawa, naenda mwanangu, ila wahi kurudi. Nakuomba sana wahi kurudi Monica. Kuwa makini sana mwanangu. Sawa mama, naomba tu nisikutane na lile liuzoro linasumbua. Kwa heri mama. Kwa heri mwanangu Monica.
Monica, mke wangu mrembo, unaendeleaje leo?
Niache.
Bi mkubwa wako yuko wapi?
Shikamoo. Yuko nyumbani.
Ndo unavyomsalimia mmeo hivyo?
Unataka vibama vingapi?
Usiponisalimia vizuri sinunui.
Usinunue.
Tulia na tania.
Natakiwa kuuza vibama vyote hivi kabla jua halijachomoza. Sina muda wa kupoteza.
Unajua naweza nikanunua vibama vyote hivi.
Liongo.
Tatizo huoneshi ushirikiano.
Ushirikiano kivipi?
Mwamba anaangalia magetoni kibazazi. Nifuate magetoni.
Niingie ndani kwako. Kufanya nini?
Monica, unajua nakupenda.
Ushindwe.
Nataka kukuoa kweli kweli.
Hey.
Twende magetoni kwangu nakupa 10,000. Alafu unaweza ukanizalia mapacha fulani hivi. Sisi tuna bahati ya kupata mapacha.
Sitaki, sitaki. Niambie unataka vibama vingapi niondoke.
Nigee vya buku kama kawaida yangu.
Ungesema kutoka mwanzo sasa hivi mimi ningekuwa tayari nimeshaanza kuondoka.
Punguza jazba.
Mkaka ambaye hana kazi za kufanya utamuona tu anaonekana kabisa tabia zake.
We mtoto una Kiingereza kizuri.
Naomba hela.
Badala ya buku naweza nikakupa 15,000.
Bro, naomba hela, naomba hela, unanichelewesha. Ah!
Mwamba anamwangalia mtoto kwa jicho la kiuasherati. Anampa buku kwa kono la kulia.
Mtu anakunyanyasa alafu ananunua vibama vya 1000.
Hivyo vibama vilivyobakia ungeingia ndani mimi ningemaliza vyote.
Achana na mimi.
Nitakupa 15,000.
Kaa na vihela vyako.
15 hii Monica. Monica unaiacha 15 ujue. Chukua hii hela. Sema wewe mtoto mzuri.
Bro, ukijaribu kunigusa tena nitakumwagia haya maji.
Wenzio wanalilia hii bahati.
Limesababisha hadi mtandio wangu umeanguka. Acha, acha, nitaokota mwenyewe, nitaokota mwenyewe. Asante.
Sema hiki kitoto. Ipo siku nitakupata. Siku moja utajaa kwenye mfumo ni utatimba magetoni. Bi mkubwa anachambua maharage mdogo mdogo kwa kono lake la kulia na kushoto. Monica anaingia kwa hasira.
Monica mama, nini shida? Mbona umenuna namna hiyo, sura yako nzima imefura? Mama, huwezi amini. Yaani Anko Uzo ameniambia nimfate chumbani kwake. Uingie chumbani kwake kufanya nini? Aliniambia niingie ndani kwake tupige story, atanipa 15,000. Naira 15,000. Ndiyo. Monica, na uhakika Anko Uzo alikuwa anakutania tu. Mama alikuwa tanii, alikuwa serious kabisa, alikuwa serious. Ulifanyaje? Ulikubali kuingia ndani ya nyumba yake? Mimi niingie ndani kwake? Mama, unanichukuliaje mama? Kama hujaingia ndani ya nyumba yake, tatizo lako ni nini sasa? Monica, kawaandae wadogo zako waende shule jamani, unanichosha. Baada ya hapo wahi kazini. Naomba bakuli ninawe bagwitu.
Sawa.
Baba Monica, tutumie pesa ambazo umetumiwa na kaka yako kwa ajili ya kuwalipia ada wa mapacha wetu.
Vipi kuhusu Monica kusoma form 5 na 6 kwa pamoja?
Monica anaweza akasubiri. Hawa watoto wanahitaji ada kwa haraka sana. Monica atasubiri.
Monica anasikia maneno ya mama yake yanamuumiza kichizi.
Mama shikamo, baba shikamo.
Marahaba mwanangu.
Marahaba nongi.
Anamtazama bi mkubwa wake kwa hasira, anatamani amfinyange finyange kama tonge la ugali. Anaondoka. Kesho yake Monica anaenda kutembeza vibama kama kawaida akiwa peke yake. Miaka kadhaa inapita, anakuwa mtu mzima. Monica anakuja kwa dada fulani hivi zuri zuri, ngozi fulani hivi kama maharage mabichi yanayokaribia kuiva, komwe kama jiwe alilolikataa waashi, mshepu fulani hivi kama kinu cha kutwangia unga wa miogo. Oya Chika, naomba nisaidie swali la 25.
Staki.
Si nielekeze tu mara moja.
Bobo niache, wote tunasoma darasa moja.
Najua sema nimelisahau, nielekeze.
Wewe hakuna somo unaolielewa, hakuna somo. Nini kinaendelea? Masomo yanaendeleaje?
Naenda fresh msisteri.
Unahitaji msaada? Unahitaji msaada wangu? Mimi sihitaji msaada, ila Bobo anahitaji msaada. Niambie swali gani linakusumbua?
Msisteri anakutania, mimi naelewa.
Naweza nikusaidia, niambie ni swali la ngapi?
Usihofu kabisa, niko sawa.
Ukihitaji msaada wangu usisite kuniambia.
Sawa, nitakushtua.
Sawa. Mtu ambaye ameishia form 4 anataka kusaidia wewe wa form 6. Anaumwa.
Chika, nisaidie bana hili swali.
Bwana usinisumbue, niko busy na maswali yangu haya. Wote tunasoma darasa moja. Niache.
Dharau za madogo zinamuumiza kichizi Monica. Acha kulinga, nisaidie hili swali.
Bobo niache.
Chika, unachokifanya sio fair, kisa unaelewa hilo swali ndo unaninyanyasa. Anarudi akiwa yu mwenye huzuni.
Naenda kazini.
Kwa heri msisteri.
Msaidizi wako anaondoka, mfuate akusaidie kusolve hilo swali.
Hawezi akaelewa.
Nina uhakika dada Monica hakuzidi akili.
Unazingua. Ndio maana sipendagi kufanya vitu mbele yako.
Ukichambua mboga vibaya tusikwambie. Baba na mama, shikamoo. Marahaba mama. Shangazi Divine amenipa mshahara.
Oh, mwanangu, asante sana. Mungu akubariki.
Amen.
Utafanikiwa, maisha yako yatakuwa mazuri. Asante sana mwanangu.
Haina shida baba. Wewe Monica rudi. Hii ndio hela gani? Mama, nilikwambia naweka hela nyingine kwa ajili ya kununua cherehani. Hatujalipa hela ya mtihani ya wadogo zako. Unatakiwa kulijua hilo. Hiki kihela ulichotupa hakitasaidia chochote.
Mwanangu,
Abe.
nashukuru sana. Asante mno.
Asante baba.
Umetusaidia sana.
Mama usihofu, nitatafuta hela ya mtihani.
Hili limama halina shukrani, ningekuwa mimi ningelipokonya hela zangu.
Kwani unamsifia kwamba amesaidia sana?
Unaona hajasaidia?
Unajua amebaki na shilingi ngapi? Unamwambia tu umesaidia, umesaidia.
Shukuru kwa hicho kidogo ulichokipata.
Acha kumwambia kuwa amesaidia.
Mwache mtoto.
Ona mharibu.
Monica, niko serious kuhusu mahusiano yetu. Dogo anavuta maji kutoka kisimani kwa kono lake la kulia na kushoto. Ngoja nikusaidie mdogo wangu. Ili ubebe maji vizuri, inabidi upunguze kwanza kidogo. Oh yeah.
Asante bro.
Kuwa makini dogo. Bro anataka kujifanya na roho nzuri mbele ya bebi wake. Monica, naomba tuoane, naomba tuanzishe familia.
Pasco, huu sio muda sahihi.
Kwa nini unasema kuwa huu sio muda sahihi? Monica, una miaka 21. Umri wako unatosha kabisa kuolewa na kuanzisha familia.
Familia yangu bado inahitaji msaada wangu kwa sasa.
Familia yako itakuwa sawa, mimi sikutenganishi nao. Monica, niangalie. Nakupenda sana. Niko tayari kufanya kila kitu ili niwe na wewe. Sikia, ukikubali kuolewa na mimi, nitakupa kila kitu. Nitaibusu ardhi utakayokuwa unakanyaga. Sitaruhusu hata mbwa akung'ate.
Nyie wanaume ni waongo.
Usinifananishe nao, kwa hiyo au niamini?
Sio hivyo.
Mungu wangu, huyu mwanamke aniamini. Unataka nipayuke?
Hapana.
Mi niko tofauti sana, sio kama wana. Nishagundua, unadhani sina pesa za kutosha kuhudumia?
Unazungumzia nini wewe? Unajua mimi sijali kuhusu pesa.
Ndio maana nakupenda, kwa sababu hauko kama hawa wanawake wengine wadangaji. Hao ni ombi ombi hela. Nataka kuishi maisha yangu yaliyobaki na wewe. Okay, uliniambia kwamba unataka kununua cherehani, sio?
Ndiyo, nahitaji cherehani.
Sawa, nitakununulia.
Hapana.
Kwa nini?
Sitakuruhusu ninunulie cherehani. Unajua cherehani ni shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Ni 500,000.
Nitakupa hiyo hela.
Hapana, sitaki.
Hiyo hela nayo nitakupa.
Hapana, sitaki.
Utataka na hiyo hela nitakupa, safisha mdomo. Nitakupa hiyo hela.
Uko serious?
Ndio.
Hiyo ni pesa nyingi sana.
Una thamani zaidi ya hiyo pesa. Wanawake wa damu na la kujifunza kutoka kwa Monica, sio nakuomba namba ya simu mchana usiku na niomba hela ya gesi, mshindwe na mlegee kama soksi za mtumba.
Kirahisi rahisi hivyo?
Ndio, hiyo hela nakupa. Monica anaachana na pia anaenda moja kwa moja kumpa taarifa mama yake.
Kwa hiyo Yoba. Umesema amekwambia anataka kukuoa, sio?
Mwagia mahindi ya makande kwenye beseni kwa kono lake la kulia.
Mama, kitu kingine ameniambia kwamba ataninunulia cherehani.
Pigwa jicho moja hivi la mwanaukome.
Unamwamini huyu mwanaume? Ameniambia ananipenda. Amekwambia anakupenda na wewe ukamwamini. Hana sababu yoyote ile ya kunidanganya. Monica, wanaume hawahitaji sababu ili wakudanganye. Kudanganya ni nature yao. Usikurupuke, kuwa makini. Bana miguu yako hiyo, ukipata ujauzito utakuwa single mother. Siwezi kusaidia kulea. Hali yangu naiona.
Naomba uongeze maji humu. Monica, kama unampenda olewa naye. Vipi kuhusu familia yangu? Familia yako itakuwa na furaha. Umemwambia mamako? Kwani mamako kasemaje? Ameniambia kuwa niwe makini. Na pia Pasco ananidanganya. Monica, nakuchukulia wewe kama mwanangu na nitakupa ushauri kama mtoto wangu. Kama una uhakika huyu mwanaume ana lengo zuri na wewe, usisite, olewa naye. Najua unaipenda familia yako, najua umekuwa ukiwasaidia sana kwa miaka kibao. Unastahili pongezi kwa hilo. Kila mzazi anatamani kuwa na mtoto kama wewe, lakini ifike pahala uanze kuishi maisha ambayo yanakupa furaha wewe na si wengine. Kuolewa na Pasco hakutasababisha wewe uache kuisaidia familia yako. Kwa kweli sielewi tatizo liko wapi.
Tatizo Monica na roho nzuri kupita kiasi. Kwenye haya maisha ukiwa na roho nzuri sana unakufa maskini. Wanaume wakisukuma mna la kujifunza kutoka kwa Pasco. Amekuja kumtembelea bebi kazini na anamsaidia na kufunga mlango. Funga mlango kwa mkono wake la kulia na kushoto. Tusaidiane kubeba meza. Sema kwenye kusaidiana kubeba meza Pasco amezingua. Hicho kimeza ni cha kubeba na mtoto kweli? Si peke yako unakibeba kama mwanaume. Anachomoa vibunda vya cherehani kwa kono lake la kushoto. Ulisema unataka kununua cherehani, hela hii hapa. Mtoto haamini anachokiona, machozi ya furaha yanamlenga.
Pasco, asante.
Sema wewe mtoto mzuri sana.
Asante.
Najivunia kuwa na wewe.
Pasco, asante sana kwa hela ambayo umenipa. Mungu akubariki.
Usijali, ni vitu vidogo. Natamani ningekuwa na uwezo wa kukupa pesa nyingi zaidi ya hiyo.
Ulionipa inanitosha sana.
Sawa.
Asante sana. Bye.
Nataka kuingia ndani kwenu nimsalimie mama yako.
Hapana, hapana.
Nishamwambia mamangu kuhusu wewe. Mimi sikufichi kwa ndugu zangu ujue.
Natamani kukutana na mama yako.
Atakupenda sana.
Nina uhakika nitampenda pia.
Basi sawa. Ghafla bi mkubwa anafungua mlango kwa kono lake la kulia. Mama, mama, shikamoo mama. Bi mkubwa kakausha.
Ingia ndani. Nilikuwa nataka ni... Nimekwambia nenda ndani.
Monica anaingia ndani kwa hofu kubwa. Bi mkubwa anamfuata kijaidina.
Unataka kuleta mimba nyumbani? Unataka kuzalia nyumbani? Unataka kutuongeza majukumu? Baba Monica! Baba Monica! Baba Monica! Baba Monica! Umeona mwanao anavyochafua jina la familia huko nje? Nimemkuta mwanao Monica yuko nje ya geti anambusu mwanaume mchana kweupe. Ha! Mimi kama mama naonekanaje mbele ya jamii? Sitaonekana huyu mtoto amenishinda kulea. Nimemlea vyema lakini wapi? Mama, mimi sijamkisi. Funga domo lako. Ungekuwepo ungeshuhudia. Baba, sijamkisi.
Haina shida.
Unaona haina shida kwa sababu hujamuona.
Mke wangu tulia. Monica.
Abe baba.
Huyo mwanaume ni nani?
Ni rafiki yangu na
Na nini?
Anataka kunioa. Nani akuoe? Nani akuoe? Itata, uolewe na mwanaume asiyesalimia. Mwanaume ameniona, ameniangalia tu hajanipa salamu. Unataka kuolewa naye? Kama unataka kuolewa, subiri kwanza ukue. Subiri kwanza ufikishe miaka 25. Yule anataka kukuoa sasa hivi kwa sababu anajua bado hujitambui.
Monica, unampenda huyo mwanaume?
Unamuuliza swali gani? Huyu mtoto bado ni mdogo, hatakiwi kuolewa. Haujamuona vizuri yule mwanaume. Yule mwanaume ni mtu mzima, anataka kumdanganya binti yetu. Mtu ana miaka 21 anataka kuolewa. Subiri kwanza afikishe miaka 25. Mama, funga domo lako. Kwa uzuri wako kweli unataka kuolewa na yule jamaa? Jamaa ambaye hana hela hata kidogo. Mama amenipa hela kwa ajili ya kununulia cherehani. Ah, umeona? Umeona jinsi ambavyo mtoto wako ni mbinafsi. Wewe ni mtoto mwenye tabia mbaya. Wewe mtoto una tabia mbaya. Yaani umepewa hela, unajua kabisa baba ana matatizo kibao. Wadogo zako hawajalipa hela za mitihani, lakini hutaki kuwasaidia. Mama, nahitaji sana cherehani. Sawa, nunua hiyo cherehani. Si unataka cherehani? Chukua hela zako, nunulia hiyo cherehani. Chukua hela zako, tumia hela zako zote. Tuache na shida zetu. Umeona kwa nini nataka kuolewa? Nimekwambia huyu mtoto wako ana tabia mbaya. Nimegundua kwa nini unataka kuolewa. Nimegundua. Nimegundua unataka kuniachia matatizo ya hii familia peke yangu. Unataka kuniacha peke yangu. Nenda. Mtoto wako ni mbinafsi. Amepata hela, anachokiwaza yeye ni cherehani tu, hawazi wadogo zake. Na wewe iga mfano wa dada yako. Mimi nimefanya nini mama? Funga domo lako kabla sijakuzaba kofi. Unamfuata nani nyuma nyuma kama bodyguard? Hebu pita mbele, tembea mbele hapo.
Litoto nimeliweka tumboni miezi 9 saizi halina shukurani. Usijali kuhusu sisi, kanunue hiyo cherehani.
Huyu babake Monica anaboa kinoma. Mke wake amemweka kwenye chupa. Haongei chochote, yani mke wake anamuendesha kichizi, anakera, anatamani niingie humu nimzabe kibao.
Hiyo simu si inaita?
Simu inaita, inaita, inakata. Inaanza kuita tena, inakata, inaita tena, inakata, inaita tena.
Boyfriend wako anapiga simu.
Monica kanuna, haongei kitu chochote.
Unajua mama hampendi boyfriend wako. Anasema eti atakuharibu. Kwa nini usiende kujisomea kwa ajili ya mtihani wa NECTA? Nishasoma sana, nisha solve past paper, nimechoka. Kwa nini usiende ndani ukaendelea kufanya kazi nyingine? Nimekuja kupunga upepo, ndani kuna joto. Wewe kwa nini uko nje? Nenda ndani. Simu yako bado inaita. Chika, usifuatilie maisha yangu.
Monica hakutaka kabisa kuongea na boyfriend wake. Simu yake ilikuwa na missed call zaidi ya 800.
Ejo Firundi. Mama, shikamoo.
Bi mkubwa amenuna, haongeleshani kabisa na mwanaye.
Mama, shikamoo.
Kama mama yako ana tabia kama za mama yake Monica, tuambie hapo kwenye comment tumsimange. Anaingiza kono la kulia kwenye mkoba, anachomoa vibunda.
Hii ndo pesa niliyopewa na Paskali. Chukua kalipie ada ya mitihani kwa ajili ya Chika na Bobo. Itakuwaje kuhusu swala lako la cherehani? Mungu atafanya.
Pokea bunda kwa kono la kulia mama.
Monica, abe, niahidi hautaolewa na yule jamaa. Nakuahidi. Mama, mama acha, nitabeba hii. Tangulia navyo nje, ngoja kwanza nikafiche hii hela ndani. Sawa, asante sana. Haina shida mama.
Monica angehama tu kwenye hii nyumba akaenda zake kujipangia sehemu. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Sijambo. Mambo Monica.
Unafanya nini hapa? Huyu ndo kijana uliyekuwa unamwongelea? Monica, nadhani unahitaji kupumzika. Pumzika. Sijamaliza kushona ile gauni. Nitalimalizia, haina shida. Nataka wewe uondoke sasa hivi. Natakiwa kulimalizia ile gauni, mteja analisubiri. Monica, nitalimalizia. Kapumzike. Tafadhali.
Kwani mimi kosa langu nini? Mbona mtoto kaninunia kiasi hiki?
Asante. Inuka, nenda, nenda.
Kwa nini haupokei simu zangu?
Twenzetu.
Nastahili kujua sababu.
Huu sio muda sahihi. Mama ameniambia nisubiri hadi niwe na miaka 25.
Mama yako anataka usubiri?
Ndiyo.
Usubiri miaka 4. Miaka 4 Monica. Monica, na mipango mingi sana mimi na wewe. Miaka 4 inaharibu kila kitu. Nimepanga kwenda Marekani mwisho wa mwaka huu. Mtoto anashtuka. Nilikuwa nategemea tutafunga ndoa kabla sijaondoka.
Kwani ukiondoka hautarudi?
Sitarudi.
Kwa mfano mimi na wewe tukioana, mimi natakiwa kuwa nafanya nini?
Unatakiwa kusubiri.
Nikusubiri? Basi subiri wewe. Kama kweli unanipenda kama unavyodai, utasubiri.
Monica, nitafanya kazi. Nitajichanga. Nitakutumia pesa. Utakuja Marekani.
Kwa nini usisafiri alafu ukarudi? Mimi nitakuwa nakusubiri.
Monica, siwezi.
Kama unanipenda utaweza.
Nakupenda.
Kwa nini unashindwa kusubiri?
Kwa nini tusifunge ndoa sasa hivi?
Huu sio muda sahihi. Familia yangu bado inanihitaji. Tunaweza tukafunga ndoa sasa hivi ukasafiri, alafu ukaniacha usirudi tena. Wewe unadhani mimi nitaishije?
Monica, hauniamini? Hakuna haja ya kuendelea kwa kwenye mahusiano kama hatuaminiani.
Huu sio muda sahihi.
Muda sahihi utafika lini? Mwamba anachoka kujaza maji kwenye tenga, anaamua kusepa. Monica hajui cha kufanya, anabaki njia panda, hajui achague nini, upendo wa familia yake au aolewe na mshikaji. Moyo wake unateleza, unadumbukia tumboni. Anarudi kazini kwake akiwa yu mwenye huzuni.
Nini kimetokea? Mungu wangu, Monica!
Piga pigo za kulia, geuka, anageuka kulia, pata kumbato moja mujarabu, lia kichizi.
Pasco kaniache. Miaka 15 inapita, jumlisha na ile miaka 21 aliyokuwa nayo, sasa hivi Monica na miaka 36.
Rafiki yangu una simu kali. Asante, nilikuwa natunza hela kidogo kidogo. Na kuna mchezo nacheza kila wiki anatoka mtu. Mnachanga shilingi ngapi ngapi? 10,000. Mungu wangu, mnachangia 10,000 kila wiki.
Gari inasimama mbele yao. Monica kama Monica. Ni wewe kweli au nimekufananisha?
Anko Uzo.
Oya, huyu ni wewe kweli?
Habari yako?
Unyama, mamako anaendeleaje?
Mama mzima.
Unataka kuniambia bado mnaishi pale pale?
Ndiyo.
Du. Kwa unataka kuniambia bado hujaolewa hadi leo? Monica, umeniringia sana. Nilikwambia nataka nikuoe ukawa unaleta mbwembwe huku na huku huku na huku. Sasa hivi ungekuwa umeolewa na tajiri. Unaishi kwenye jumba la kifahari. Umeona madhara ya kuringa. Sasa hivi unazekea nyumbani.
Anko Uzo, nimefurahi kukuona tena.
Tulia kwanza. Niambie unafanya kitu gani siku hizi? Unapiga mishe gani?
Nina duka langu, mimi ni fundi cherehani.
Fundi cherehani. Subiri, subiri, subiri. Unataka kuniambia bado hadi leo unafanya kazi kwa yule anti Divine? Ah. Umeona maisha yako? Kipindi kile bado binti mbichi na kubembeleza, kubali kuolewa na mimi Mnyamwezi ukakataa. Ona sasa hivi umekuwa dunga embe unazeekea nyumbani.
Babwe, jiheshimu, ishi hapo hapo.
We nani kwani?
Siwezi nikakaa kimya tu nikasimama hapa nikakuacha unamtukana rafiki yangu. Koma, una kichaa.
Siongei na wewe.
Unasema bronda kuchenjia. Anko Uzo, kwa heri.
Monica, subiri kwanza.
Ondoa scraper zako.
Subiri, subiri kwanza. Sikia, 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 sikia. Chukua hii business card yangu, ukibadilisha mawazo nipigie, nitabadilisha maisha yako, nitakusaidia sana. Chukua business card. Monica.
Achana na sisi we kipome. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Jamani, mnasherehekea kitu gani?
Monica mwanangu, mdogo wako amepata kazi.
Ndio, mdogo wako amepata kazi benki. Hey, hongera mdogo wangu, oh, hongera. Umepangiwa tawi gani? Kigamboni. Kigamboni? Jamani, Kigamboni mbali, utakuwa unaendaje kazini? Nitajitahidi kuwa nawahi kazini hadi pale nitakapopata pesa kwa ajili ya kupanga chumba karibu na ofisi. Sina mpango wa kuishi kwenye hii nyumba maisha yangu yote. Hongera sana. Asante. Sitaki kukaa kwenye hii nyumba hadi na miaka 30. Ni jambo la aibu.
Masimango yameanza mapema sana kabla hata hajapokea mshahara wa kwanza huyu dogo. Oya Chika, unayumba. Kisa tu umepata kikazi chako cha uhasibu nini unamtukana kila mtu humu ndani?
Funga domo.
Oya, usiniambie hivyo.
Mwenzako na kazi, wewe una nini? Bichwa maji.
Oya. Oya, bi mkubwa ndampasua. Chua nitamchekecha mwanao.
Jamani, msipigane. Sikuogopi.
Jamani, tulieni. Usiringie hicho kikazi chako.
Wewe una nini? Wenzako wananunulia wazazi vitu, wewe kula kulala. Wewe Chika, tulia.
Ukiingia ndani nitakunyoosha. Tunasherekea tugombani.
Uko sawa mme wangu? Msikilize babako, tulia. Dada, sikumaanisha nilichokiongea. Chika, ulikusudia. Haki ya Mungu sikumaanisha. Ulimaanisha. Kwani ulidanganya? Ulioyaongea yana ukweli. Mimi kuishi na wazazi katika umri huu ni jambo la aibu. Sikutakiwa kuwa hapa. Nilitakiwa niwe kwenye nyumba ya mume wangu au kwenye nyumba yangu mwenyewe. Ulichokisema kina ukweli. Lakini dada, kwa nini bado uko hapa? Kwa nini hujaondoka? Nadhani nimekuwa nikiajali maisha ya watu wengine kuliko maisha yangu. Dada, tunaona kila kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya hii familia na tuna shukrani. Tunakupenda sana. Mimi na Bobo tumeshakuwa sasa hivi, tunaweza tukaishi kwa kujitegemea. Sasa hivi anza kujijali wewe na maisha yako. Kuna baadhi ya vitu nishachelewa.
Usiku mmoja Monica anaona mdogo wake ana iPhone 17. Bi mkubwa yuko busy anakanda unga wa vibama.
Chika mdogo wangu, umenunua simu mpya? Naomba nione. Naomba niione.
Anamgea simu kwa kono la kulia.
Chika, hii ndio iPhone toleo jipya? Ndiyo, ni iPhone 17 Pro Max. iPhone 17. Chika, umeipataje hii simu? Hii simu ni gharama kubwa. Mama, mama, unaona kinachoendelea? Chika, Hii simu inauzwa shingapi? Zaidi ya milioni 3. Unasema milioni 3 za Kinigeria? Chika, unaacha kununua simenti kama mimi mwenzio ili tumalizie kupiga hii nyumba, unaenda kununua iPhone ya milioni 3. Nyumba inavuja. Angalia jiko tunalotumia. Mama anahitaji kwenda hospitali, baba anahitaji kwenda hospitali kufanyiwa check up. Unaenda ku. Mama, mbona useme kitu chochote? Mwanao kanunua simu ya milioni 3. Monica, unataka mimi niseme nini? Mwache mdogo wako aenjoy maisha. Una lolote kinachokusumbua wewe ni wivu. Mama, naanzaje kuwa na wivu na mdogo wangu mimi wa tumbo moja? Fuatilia maisha yako Monica. Mdogo wako ni mtu mzima sasa hivi. Kama kuna wanaume wanajipendekeza wanampa mazawadi, mwache ajifaidie mazawadi. Kwa hiyo hii simu ni zawadi? Ndio, alipewa zawadi. Kiukweli kuna vitu sivielewi. Dada, nirudishie simu yangu, nataka nijibu message.
Anarudisha simu kwa kono la kulia.
Asante. Natumaini unajua hakuna kitu cha bure hapa mjini. Sawa, tumekusikia. Kamati ya maadili, BASATA ya familia. Mwache mtoto wangu aenjoy zawadi. Usimlazimishe kubeba na majukumu katika umri mdogo. Hey, unaenda Canada? Mme wangu amepata kazi kule na anaruhusiwa kutuchukua sisi wote. Hey! Ona venye amefanya Mungu. Ona venye amefanya Mungu. Ni yeye, ni yeye. Hey, hongera sana. Nina furaha sana. Asante sana kipenzi. Ah, hili duka. Nitalimisi sana hili duka jamani. Monica, umekuwa ni mfanyakazi wangu kwa muda mrefu sana. Umekuwa ukifanya kazi kwa bidii, mwaminifu, una heshima. Na ndio maana nakuachia biashara yangu iendeshe. Unasema kila kitu hapa dukani ni mali yako. Acha utani. Haki ya Mungu. Hey, Mungu atakubariki. Mungu wangu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atarudisha pale ulipotoa. Maombi yako yote Mungu wangu atajibu. Jana usiku nilikuwa namwomba Mungu, nikamwambia Mungu, badilisha historia yangu, nifute machozi. Umebadilisha maisha yangu, haujui hiki kitu kitafanya nini kwangu. Asante sana. Simama, simama, inatosha. Inuka, inuka. Mungu anasikia. Mungu anasikia maombi, amini. Huu ni mwanzo tu katika maisha yako. Vitu vikubwa sana vinakuja kwenye maisha yako. Endelea kuamini na kusali. Usimruhusu mtu yoyote akubadilishe. Sitabadilika. Hujui ni jinsi gani umenisaidia. Mungu akubariki. Ukiwa na tatizo lolote nipigie simu, sawa? Nimekuelewa. Ona vile amefanya Mungu. Ona.
Monica anarudi nyumbani, haamini anachokiona.
Pasco. He, ni wewe?
Monica.
Pasco jamani, wao. Oh, Pasco. Niambie, kwani umerudi lini? Umerudi lini?
Wiki 6 zilizopita.
Wiki 6?
Ndio.
Oh, Pasco umependeza sana. Umekuja kunitolea mahari? Hapana, amekuja kunichumbia mimi. Kama unavyotuona, mimi na Pasco tunatarajia kufunga ndoa. Si ndio baby?
Ndio. Kuda dadadeki, Monica haamini anachokiona. Moyo wake unahamia kwenye figo, figo yake inahamia kwenye maini. Damn.
Unasemaje? Mahusiano yenu yalianza lini? Kwa kifupi sana, mahusiano yetu yalianza miezi 2 iliyopita. Alikuja hapa kukutafuta.
Dogo anatukumbusha ilivyokuwa siku hiyo. Mwamba alikuja na ndinga akaipaki nje ya nyumba yao. Akashuka kwenye ndinga, akapiga hatua kadhaa, akagonga mlango mara kwanza, mara pili, mara tatu, akakuta mtu afungui, akausukuma mlango kwa kono lake la kushoto ukafunguka, akapiga hatua kadhaa. Akakuta huyu demu yuko busy anasikiza mziki hata hamsikii. Ni aje? Ni aje? Wewe. Dada, mambo. Akatoa maedifoni kichwani kwa kono lake la kushoto.
Samahani, nimejaribu kugonga kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya ulikuwa umevaa hayo madude.
Mambo.
Poa. Namuulizia Monica. Alikuwa anaishi hapa kama sikosei, miaka kadhaa iliyopita, yeye na familia yake. Bado anaishi hapa?
Ndio, tunaishi hapa. Monica ni dadangu.
Unataka kuniambia wewe ni Chika?
Ndio, mimi ni Chika.
Kuda deki. Nilivyokuona zamani ulikuwa ni mtoto mdogo, sasa hivi umekuwa mrembo.
Well, kutoka zamani mimi nipo hivi hivi, sema tu ulikuwa unizingatii.
Ya, kweli kutoka zamani ulikuwa mrembo.
Nimetoka kumaliza chuo hivi karibuni na tayari nimepata kazi.
Oh, hongera sana.
Asante.
Kuhusu Monica, bado anaishi hapa au alihama au tayari ameshaolewa?
Monica hajaolewa, ndiyo, bado anaishi hapa na bado anafanya kazi kwa Auntie Divine kama fundi cherehani.
Unamaanisha yuko pale pale dukani?
Mm.
Ah, inasikitisha.
Najua. Unajua Monica anaridhika kirahisi, hana future, hana malengo, hajali kuhusu maendeleo, hataki mafanikio, anataka kuishi maisha ya kawaida tu.
Kila mtu anatakiwa kuwa na malengo na ndoto.
Kila siku namshauri, niangalie mimi, sema hataki kunisikiliza.
Ah, uko sawa. Sema umekuwa mzuri sana.
Asante, wewe pia unaonyesha mabadiliko makubwa, umekuwa handsome.
Kiukweli umekuwa mzuri kichizi.
Asante kaka.
Unalikumbuka jina langu? Naitwa Pasco.
Pasco, nimekumbuka. Naomba ukae. Nikuletee kinywaji gani?
Naomba nikae kidogo.
Kinywaji?
Naomba maji tu yatanitosha.
Maji tu?
Ndio.
Basi sawa, nakuletea sasa hivi.
Sema kaka katoto kalikuwa kachafu kachafu kipindi kile, kamekuwa kazuri. Pisi ya kwenda kabisa, miaka inaenda, wanawake wanabadilika. Baada ya siku ile Chika na Pasco walianza mazoea, mazoea yao yakazidi, wakawa wanaimba mangoma kwenye gari, wana have fun, wanatoa na out. Nilitaka kukupa hii baadaye, lakini naona huu ni muda mwafaka. Nimekununulia hiki kijizawadi. Mtoto akafungua zawadi kwa kono lake la kulia na kushoto, kuchungulia ndani, anaona kuna maboksi kadhaa. Chomoa boksi la kwanza kwa kono lake la kulia, chomoa boksi la pili kwa kono lake la kulia, weka kwenye meza. Chomoa boksi la tatu, sogeza jifuko pembeni kwa kono lake la kulia na kushoto.
Asante sana. Naruhusiwa kufungua?
Ndiyo, ni mali yako.
Baby, umezidi.
Sijazidi, unastahili kila kitu.
Okay. Baby, asante.
Anakutana na perfume ya 700,000, sio perfume zako hizo za buku tatu tatu za rasasi. Unajipulizia perfume inaitwa Facebook na una hata aibu. Ukipigwa na upepo wa bodaboda kidogo tu harufu inapotea. Mtoto kapewa perfume expensive, unanukia mwezi mzima.
Harufu yake nzuri sana, asante.
Toto linafungua box kwa kono lake la kulia na kushoto, huku na huku, huku na huku. Toa iPhone fulani hivi mpya 17 hii hapa, kitu fulani hivi orangish.
Baby, asante.
Tugonge cheers. Ndwe, glasi zinagongana. Huwezi amini ukiulizia bei yako ka glasi unakokaona wanakunywa na maua yako. Ako ka glasi yako unawezekana ni bei yake ni mshahara wa beki tatu. Monica anaishiwa pawa, anataka kuanguka, anajidaka kwenye mti. Anamtazama bi mkubwa wake kwa hasira.
Mi naamini kwamba hii hapa yote ni mipango ya Mungu. Alilolipanga Mungu, sisi kama binadamu hatuwezi tukalipangua. Ulikuwa unajua kila kitu. Mdogo wako aliniambia kila kitu kutoka siku ya kwanza wameanzisha mahusiano. Ukamruhusu aendelee nayo mahusiano.
Haki ya Mungu, haikuwa lengo letu kukuumiza.
Pasco, nakumbuka uliniambia unanipenda. Uliahidi hautaniacha na mimi pia niliahidi nitakusubiri. Si ndio?
Monica, niliomba kukuoa mara kibao. Uliniambia huu sio muda sahihi. Wote tunajua ungempata mtu wa kukuoa ungekuwa tayari ushaolewa.
Of course ningekuwa nishaolewa. Endelea, endelea kuongea, endelea kusema kitu chochote kitakachokufanya ujisikie vizuri. Endelea, endelea kujitungia story. Duniani kuna wanawake wengi sana. Ukamchagua mdogo wangu wa tumbo moja. Chika, umeamua kuniumiza kiasi hiki. Ewe naye nitolee kelele zako hapa, nimechoka kwanza kusimama. Baby, Kaa, nimechoka. Baby, kaa tuendelee na shughuli yetu.
Chika, usimwongeleshe dada yako namna hiyo. Monica mwanangu, najua unaumia.
Haujui naumia kiasi gani.
Haujui naumia kiasi gani.
Huu ni usaliti uliopitiliza. Mama, ulinikataza kata kata kuolewa na Pasco. Kwa mdomo wako uliniambia Pasco ana malengo mabaya na mimi. Wewe uliniambia kuwa nikiolewa mapema na kuwa nayakimbia majukumu ya familia. Monica, unataka kunifanya nini? Monica, unataka kunifanya nini? Unataka kunipiga? Njoo nipige kama unataka kunipiga, njoo nipige. Mama uliniambia hiki, mama uliniambia kile. Unataka kunipa lawama zote mimi? Kama kweli ulikuwa unataka kuolewa na Paskali, ungefanya kama wanachokifanya mabinti wenzio. Kama kweli ulikuwa unataka kuolewa na huyu kaka Monica, ungefanya kama wanafanya mabinti wenzio. Mabinti wenzio huwa wanalia, mabinti wenzio huwa wanatoroka na wanaume wao, wanatishia kujiua. Ukufanya kitu chochote kati ya hivyo. Ulishindwa hata kutoroka naye. Sasa hivi unaletea lawama zote mimi. Nilikuwekea bastola kichwani. Si ulijiamulia mwenyewe? Monica, Monica usinilaumu mimi. Usinilaumu mimi Monica, usinitukane mimi mama yako. Kwa hiyo kosa ni langu. Basi tufanye kosa ni la kwangu, tufanye kosa ni la kwangu mimi. Unamwonea wivu mdogo wako anakuja kutolewa mahari, unaanza kuleta vurugu, unaleta fujo. Hii ndoa haitafanyika, nakataa hii ndoa kufanyika. Monica, hii harusi itafanyika. Mimi nimemzaa Chika, mimi nimekuzaa wewe. Chika anahitaji baraka zangu, anahitaji baraka za baba zake. Hakuhitaji wewe hata kidogo. Hatukuhitaji kwenye hii harusi.
Monica, subiri, takwa mkono. Kuna kitu nataka nikamwambie.
Hapana baby, usiende baby, baby.
Mwamba katoka nduki. Monica, subiri. Monica, Monica.
Pascal, nakumbuka siku tuliokuja hadi hapa. Ulisimama hapa ukasema unataka kuonana na mamangu, nikakwambia hapana, kwa sababu nilikuwa naogopa mamangu atanifokea. Hiyo ndo ilikuwa siku ya kwanza unamuona Chika. Pascal, kwa hiyo umeamua kunipa adhabu hii? Pascal, moyo wangu hauwezi kuvumilia haya mateso. Sijawahi kuacha kukupenda. Nimekutumia meseji nyingi Facebook lakini hukujibu.
Meseji zako niliziona, lakini nilishindwa kujibu kwa kuwa nilikuwa na hasira, nilikuwa nimepanic, nilikuwa nimekumind kichizi.
Bado una hasira?
Hapana. Sema mwenzako nimeamua kuendelea na maisha mengine.
Ndio uendelee na maisha na mdogo wangu kweli?
Nampenda mdogo wako.
Ungeweza kumpenda mwanamke yoyote yule duniani, Paskali.
Monica, hauwezi ukaupangia moyo nani wa kumpenda.
Kwa hiyo uko serious kabisa unamuoa mdogo wangu?
Ndio. Tunaomba ubariki penzi letu.
Siwezi.
Niruhusu nimuoe mdogo wako.
Kamwe sitaweza. Usiniguse, usiniguse.
Niambie unataka nifanye kitu gani? Niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako.
Kitu chochote?
Ndio.
Achana na mdogo wangu. Kamwe sitakuja kusapoti penzi lenu. Baby, babe, baby, kwa nini unamwacha bibi harusi mtarajiwa peke yake ndani? Baby, twende ndani, sherehe bado haijaisha, twende.
Mimi ningekuwa Monica ningetafuta namba za mganga. Sio namba za mganga zinazopatikana kwenye nguzo za umeme, namba za mganga OG, waganga wa ndani ndani huko Sumbawanga. Waganga wa ndani waongo waongo wanafanya kazi nyingi nyingi, eti huyo ni mganga, huyo ni dalali wa viwanja Kigamboni.
Ichuba, ichuba, haya magauni ya harusi mazuri mbagwitu. Hey! Magauni yanachanganya, kila unaoliona unaona ni zuri kuliko lingine. Nimelipenda hili mama. Mwanangu, hey, hilo gauni litakupendeza sana bagwitu. Lingine hili hapa. Hili hapa ndo lizuri kuliko la kwanza mama. Mama, sikio jinsi nitakavyoingia sasa. Tembea kwenye red carpet mwanangu. Ringa mama, ringa. Onesha mikogo. Ringa mama. Geuka bagwitu. Hey, mwanangu mzuri. Hey. Hey, siku hiyo nitafurahi mama. Gonga. Mwanangu Chika, umeniheshimisha sana. Watu walikuwa wananisimanga humu mtaa, wamenisema oh, hakuna atakaye kuja kuolewa kwenye nyumba ile na mikosi. Chika, umeondoa hiyo laana. Sasa hivi milango iko wazi.
Siku hiyo pote hapo nje patatapakaa na magari, magari, magari.
Maneno yao yanamuumiza kichizi Monica, uvumilivu unamshinda, anaamua kuingia zake ndina.
Mama yangu nataka upendeze kuliko mtu yoyote. Siku hiyo majirani watanikoma, nitapiga picha kama zote, mapicha picha mapicha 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 mapicha.
Unajua vitu ambavyo mnamfanyia Sister Monica sio sawa yani. Msisteri astahili haya masimango.
He, hili nalo vipi? Kuna mtu ametaja jina lako kwenye haya maongezi?
Oya Chika, nitakutindua.
Kama unajamini njoo.
Watu wengine wanatafutia kesi tu, nikupige uzimie.
Hivi kaka yako ana matatizo gani? Mimi hata sijui mama. Hafurahi dadake kuolewa. Achana naye mama, endelea kunionyesha hayo magauni, tuendelee kuyaangalia. Ili litakupendeza sana mama. Monica shoga yangu. Hivi una uhakika huyu mwanamke unayemwita mama yako ni mama yako mzazi? Ningekuwa sijafanana naye mwaya, ningehisi sio mama yangu. Vipi kuhusu baba yako? Baba yako anasema nini kuhusiana na kila kitu kinachoendelea? Unajua babangu alivyo mpole, hataki matatizo na mtu. Kila atakachoambiwa na mke wake anakifanya, hata kama apendezwi nacho. Baba anachotaka ni kuishi kwa amani.
Happy Mother's Day to your father is so weak.
Kwa hiyo kwenye nyumba yenu kila mtu kakaa kimya, hakuna hata mmoja anayekutetea. Unajua wanachokifanya sasa hivi kwenye ile nyumba? Wananiringishia harusi yao, wananiringishia zawadi ambazo Pasco amewapa. Kinachonifurahisha zaidi, hawajali mimi nitajisikiaje. Wanasema eti nina wivu. Una wivu kivipi? Wivu gani? Shogangu we mpole sana. Monica angekuwa amenifanyia hivi hivi, kichaa changu angekijua, ningechoma nyumba yote ile. Ungefaidika nini? Hata sijui. Ungechoma nyumba ambayo nayo unaishi. Mama anasema nina wivu na mdogo wangu wa damu. Nani anajali? Yaani nina hasira nao. Upumbavu gani huwa anamfanyia rafiki yangu? Kwa sasa mwenzako, nimetulia zangu, nataka hii harusi ipite, maisha mengine yaendelee. Kama vipi, njoo uishi kwangu. Nije kwako wapi? We nyumba yenu yenyewe unaishi wewe, mama yako na mdogo wako chumba kimoja. Itakuwaje? We hamia kwangu, mimi nitajua nafanyaje. Mwaya, siwezi nikaitupa familia yangu, ile ni familia yangu. Monica, wewe naye umezidi kuwa lipole. Kuna muda nahisi kama likichaa fulani kama zwazwa. Mimi niko sawa shoga yangu, usiwaze. Nakutafuta kumbe uko hapa. Ijoba, ingazi. Tumekubaliana tutavaa sare kwenye harusi ya mdogo wako. Hiki kitenge ni cha kwako. Mama yako nimenenepa, sijui utanipima vipimo vipi au utatumia vya zamani. Mama, nimekwambia siji kwenye hiyo harusi. Monica, utakuja kwenye harusi. Utakuja kwenye harusi ya mdogo wako, utake usitake utahudhuria. Utake usitake hiyo harusi utahudhuria. Kwa hiyo unalazimisha. Mimi ni mtoto mdogo. Nimesema siji. Kwa hiyo unataka kuchafua jina la familia na ukoo mzima. Unadhani watu watasemaje wakijua kwamba dada yake hajahudhuria kwenye harusi ya mdogo wake? Watu wataonaje mtaani? Kwa hiyo unajali kuhusu watu wengine watasemaje, haujali kuhusu kumia kwangu. Monica, una wivu. Sijui kwa nini una wivu na mdogo wako. Wivu ni kitu kibaya sana kwenye haya maisha. Naliombea pepo la wivu litoke, likutoke, ushindwe. Mimi ndo nimekuzaa, wewe hujanizaa mimi wewe. Tubu dhambi za wivu kabla hujaenda kuchoma motoni wewe. Mimi sina wivu. Mimi nimesalitiwa. Unajua ni nini kinanifurahisha? Nyie wote mnadhani kwamba eti mimi nimepanic. Mnaamini sina haki ya kuumia. Hamna aibu. Monica, umeamua kunitukana mimi mama yako. Monica, mimi ni mama yako, nimekuweka tumboni miezi 9, hauna mama mwingine. Tupa kitenge. Monica, kichwa kitenge utakivaa. Unataka kunipiga? Nipige. Kama unataka kunipiga nipige. Monica, hizi tabia unazozifanya sasa hivi ni tabia za kichawi. Mwanangu ndo uchawi wenyewe. Na mimi kama mama yako ambaye nimekuzaa, sitaruhusu uchawi kwenye nyumba yangu. Sitaruhusu kabisa haya mambo ya kipumbavu. Na ukishona hicho kitenge, utakivaa siku ya harusi. Berini conference mkubwa wewe. Unataka kunipanda kichwani?
Limonica linakera, linapata hela za ushonaji, linaacha kuhama, liende hata Buguruni ndani ndani huko, likapata hata chumba cha kupanga cha 15,000 limekaa tu. Asubuhi fulani hivi Mshua anajiandaa kusuka mkeka wa makutikuti.
Baba, shikamoo.
Ah, umeamka. Marahaba mwanangu Monica. Ah, Monica, nakuomba uje. Nataka kuongea na wewe.
Baba, hauwezi ukasubiri kidogo?
Hapana, haitachukua muda mrefu. Naomba uje tafadhali. Sijui mzee ataongea kitu gani cha maana leo, maana waga ananitibua kichizi, halina kauli kabisa mbele ya mkewe hili. Mwanangu.
Abe.
Najua una furaha kabisa na yanayoendelea. Hata mimi naumia pia.
Naomba uelewe kwamba kila jambo linalotokea hapa Mungu ana sababu za kuliruhusu. Mungu ana mipango yake. Angetaka wewe uolewe na Pasco, ungeolewa naye wewe na sio mdogo wako. Mungu ana njia ambayo anataka uifuate, na kuna muda njia hiyo inakuwa haikufurahishi, lakini utafanyaje sasa? Sio lazima uelewe, lakini jitahidi uamini kwamba Mungu ana mpango na kila mtu hapa duniani. Katukana kimoyomoyo. Mipango ya Mungu ni mikubwa kuliko matarajio yetu. Mwanangu, furaha inakuja upande wako na itakuja kwa njia ambazo wewe huzitarajii kabisa. Monica anaonekana kabisa anamtukana babake kimoyomoyo. Najua wewe ni mwanamke jasiri sana. Kutoka utotoni wewe ni shujaa. Umekuwa ukiitanguliza familia yako mbele. Nina furaha, ninashukuru kwa kila ambacho umeifanyia hii familia. Sikia, sikulazimishi kuhudhuria harusi ya mdogo wako. Uamuzi uko juu yako. Lakini nitafurahi sana nikikuona pale. Nikikuona una furaha hata ya kuigiza. Sijui unanielewa?
Ndiyo, asante baba.
Asante mwanangu, asante. Nashukuru mno kwa uelewa wako. Unaweza ukaenda. Natamani niingie kwenye TV nimchukue huyu mzee nimfinyange finyange, yani nakera. Sijui tumwokotee mawe huyu mzee. Zeli nazingua kichizi yani. Da. Sema Monica naye anayumba. Monica ilibidi ahame hii nyumba, ilibidi ahame. Mbona anapata hasira anakuwa emotional na movie ya ngoja tuendelee kutafsiri movie. Fuck.
Nimeitisha hiki kikao kutoa ya moyoni. Chika, sikuchukii hata kidogo na sina wivu na wewe. Ndiyo, nimeumizwa na nahisi kama mmenisaliti kwa mlichokifanya wewe na Pasco. Nimeamua kusamehe kilichotokea. Nimeamua yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sifanyi hii kwa ajili yenu tu, nafanya hii kwa ajili yangu pia. Nataka nipone, nataka kuwa na amani kutoka chini kabisa ya kapeti lililoko katikati ya moyo wangu. Nabariki ndoa yenu na nawaombea kwa Mungu abariki kila kitu ambacho nyie mtakigusa. Amen.
Amen.
Hayo ndio niliyokuwa nataka kusema.
Sema Monica anakwaza, anawasameje? Liwalo na liwe kama mbwai mbwai kiwake. Monica, sina maneno ya kuongea. Kila neno nataka kutumia naona halitoshi. Naomba tu niseme kwamba nashukuru sana. Msamaha wako una maana kubwa kwetu, kwa Chika pamoja na mimi, na hususani mimi. Hatuna cha kukulipa zaidi ya kukushukuru zaidi na zaidi.
Ashukuriwe sana Mungu. Monica, ina maana utahudhuria kwenye harusi ya mdogo wako?
Monica, kataa.
Ndio, nitahudhuria.
Oh! Ili Monica sijui likoje. Dogo anaamka kwenda kumkumbatia. Monica, choma bisu la tumbo, choma bisu la tumbo.
Dada, asante sana. Haina shida. Utakuwa dada yangu milele na milele. Usingehudhuria harusi yangu, ningeaibika sana. Tungeaibika wote sisi na wewe pia. Asante. Haina shida.
Kuna kitu nataka niongee na nyie pia.
Unataka kutuambia nini?
Mimi naoa hivi karibuni.
Unasemaje? Ejova nende bure. Unamwoa nani nongi?
Girlfriend wangu na ni mjamzito.
Ejoba! Baba Monica, unasema tu hapa hu hu hu. Unasikia anachosikia? We bobo, haya mpenzi gani, mwanamke gani mpumbavu aliyekubali kukubebea mimba wewe useless kabisa? Anaitwa nani? Mbona sijawahi kumuona?
Anaitwa Sharon.
Hey, na huyo Sharon ana mimba. Mimba ya nani?
Mimba yangu mama.
Hey, hii familia inaisha jambo hili na kuja jambo lingine. Baba Monica, Sio unatikisa tu kichwa na miguu hapo, uongee chochote, ongea chochote, toa kauli, wewe ni mwanaume. Umevuna ulichopanda. Hongera zako.
Asante msisteri.
Hongera sana mwenzetu. Nenda kapokee tuzo yako baba. Mwanangu, unatokea katika familia gani?
Mama anatokea mtaa wa Edo.
Baba usinitibue. Siongei na wewe, sawa? Ana mdomo, ataongea. Eti unatoka wapi binti? Natokea Esan Edo State mama. Wazazi wako wako wapi kwa sasa? Mama anaishi katika jiji la Benin, lakini babangu alifariki.
Kwa hiyo wenzetu mna mpango gani? Nadhani unajua kabisa huyo kijana hana kazi, anaishi maisha ya kuungaunga.
Waambie.
Na wewe umejipanga vipi kumtunza yeye pamoja na mtoto wake?
Jibu swali zuri kutoka kwa baba yako, sio unatumbua tumbua mimacho tu hapa. Sijui kama alikwambia au kukwambia. Huyu hapo alipo ni kula kulala. Hakuna sapoti hata kidogo anayotoa kwa familia yake. Aleti hata shilingi 10 humu ndani analelewa. Kitu pekee anachojua kukifanya ni kutia mimba watoto wa watu.
Natumaini nitapata kazi.
Unatumaini?
Na nilikuwa nategemea atakaa na dada Monica.
Yaani unamaanisha aje akae kwenye hii nyumba? Hivi wewe Bobo, hivi Bobo una akili kweli wewe? Una akili kweli wewe kichwani mwako? Nyumba ina vyumba vingapi? Kwa hiyo mimi na baba yako tuondoke, tukupishe ukae na mke wako. Hii nyumba ina vyumba viwili tu, cha watoto na sisi wazazi. Wewe unalalaga sebuleni. Utalala sebuleni kwenye kochi na mke wako?
Nilikuwa nafikiria kwa sababu sasa hivi Chika anaolewa na anaondoka, huyu anaweza akahamia kulala chumba kimoja na dada Monica.
Ndiyo, anaweza akaja kulala na mimi. Unasemaje wewe? Mimi sina shida yoyote. Najikuta kitoto cha Yesu natenda mema. Asante wifi, asante. Inuka, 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 inuka. Usipige magoti na hali yako sio nzuri.
Asante dada.
Haya, swala la kula inakuwaje? Ndio, pa kulala pamepatikana. Vipi kuhusiana na kula? Maana kula na kulala ni vitu viwili tofauti. Tutakuwa sawa mama, tutakuwa sawa. Basi sawa. Bobo, za saizi?
Akili ya Bobo imesafiri kwenda mbali sana na imekosa nauli ya kurudia.
We Bobo, una shida gani? Wewe, nini shida? Mbona unaonekana u mwenye huzuni?
Dada Monica, mama yake Sharo anataka mtoto wake atoe mimba.
Kwa nini?
Amesema hataki mtoto wake awe single mother.
Umemwambia kuwa ukijipata utaenda kwao kumuoa rasmi?
Ndiyo, nimemwambia lakini kasema kwamba nikalipie mahari kwanza kama niko serious. Na kama unavyonijua mdogo wako sina hela msisteri. Sitaki kumpoteza mwanangu.
Tulia, tulia. Hela ya mahari ni shilingi ngapi?
Ni wamesema 300,000.
Hey, dogo, 300,000 ni nyingi.
Sijui napata wapi hiyo hela msisteri. Msisteri napagawa.
Tulia, dadako niko hapa. Unajua nini? Sina hiyo 300,000. Lakini nitakutafutia 200,000. Naamini 200,000 itakutosha.
Msisteri uko serious?
Ndiyo.
Ah, asante msisteri, umetisha. Tisha kinoma.
Unajua niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Haya, tabasamu sasa. Umekula?
Hapana, sijala bado.
Kwani hujala mpaka saa hizi? Sikia, naenda kukupikia sawa? Tabasamu. Nenda kavute jiko. Nakuja sawa dogo?
Dada unaangalia hii video sasa hivi, niambie hapo kwenye comments, ikitokea huyo mkaka ambaye amekuja kukuoa amechangiwa mahari na dada yake, utaendelea kumheshimu au utamdharau?
Unataka nikupime mara ngapi ndani ya mwezi mmoja? Unajua nimechoka kukupima pima kila siku. Ah, nimekuwa na 49. Ndiyo, unabishana vipimo. Ina maana nimenenepa kiasi hicho? Ni ishara kwamba una maisha mazuri. Nasikia demu wa mdogo wako anaishi na nyie nyumba moja. Usimwite dem, ni mke wa mdogo wangu. Ha! Monica, inabidi utafute chumba cha kupanga sasa hivi. Maisha ya kupanga ni gharama sana mwaya, na sina hela za kutosha kwa sasa. Chidima, unaendeleaje? Dada Monica, karibu sana.
Fungua kabati kwa kona lake la kulia na kushoto, anatazama. Haoni vitu vyake, haamini.
Vitu vyangu viko wapi? Nimevitoa nipate nafasi kwa ajili ya vitu vya mtoto wangu.
Funga kabati kwa hasira.
Nimejaza vitu vyako vyote kwenye begi moja.
Umetoa vitu vyangu vyote kabatini, umekuja kuviweka kwenye hili begi. Kwa nini? Nilijua utakasirika. Kwa nini nisikasirike? Sharon, hii tabia imeanza lini? Hiki ni chumba changu jamani. Kwa hiyo unanifokea. Monica, unanifokea. Monica, mimi ni mjamzito na unanifokea Monica. Monica, Monica, unanifokea.
Baby, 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 uko sawa?
Dada yako ananifokea ajali kama mimi mjamzito.
Dada huyu ni mjamzito, hatakiwi kupewa stress kabisa. Baby, uko sawa?
Niko sawa.
Niambie unataka nini?
Nataka kulala ili nisipate pressure.
Okay, sawa baby. Sawa baby, lala, lala, lala baby, lala baby wangu. Ah, pole, pole.
Baby, kaa kwa hapa, nataka unifanyie masaji ya miguu.
Mwamba anakaa anakamata miguu kwa kono lake la kulia na kushoto. Dada, unajua ni mjamzito, inabidi usimind. Usiku mama Kijacho amelala asilimia 75 ya kitanda na bado anamsukuma Monica.
Wifi, sogea ukutani jamani.
Oya, akasukumwa kwa gula kulia hadi akaenda down.
Sharon, Sharon, sogea tulale wote. Kakitanda kadogo sana, silali kwa uhuru. Mtoto hapendi kubanana na nipiga tumboni. Pole, toka kitandani, toka. Nimechoka sana baby, baby. Hey!
Baby, mbona makelele sasa hivi, uko sawa? Nini shida? Una shida gani?
Silali kwa uhuru, aka kakitanda ni kadogo, joto. Mwambie Monica alale hapo chini ili mimi na mtoto tupate nafasi.
Dada Monica ana stress huyu, lala tu hapo chini.
Tulale wote, Monica alale hapo chini baby.
Dada lala chini. Monica wafukuze, Monica usilale chini, Monica usilale chini, nitakumind, Monica usilale. Monica wafukuze, Monica. Monica, sijui litanisikia Monica. Ila kama zwazwa. Eti naanza kusafisha kweli. Monica, Monica. Ah. Jamani, sijui la wapi. Mbona limezidisha hii? Linatandika maskini, linatandika kitenge lina ila limonika jamani. Oh, Monica.
Naombeni mto.
Mpe mto mmoja.
Mito yote natumia baby, inabidi niwe comfortable na huyu mtoto. Monica alale tu hapo chini.
Unajua hata ukiwa mlokole ukisoma Biblia wanasema uwe ni mpole lakini uwe na kiasi. Ili limonika limepitiliza, linaenda hata kinyume na maandiko. Linalala kweli chini na chumba ni cha kwake. Monica anapasua pasua kuni kwa kono lake la kulia na panga.
Mama, mimi sidhani kama naweza nikaendelea kukaa chumba kimoja na yule Sharon. Unajua nimekuwa nikilala chini kwa wiki moja mama. Kwani ulale chini wakati kitanda kipo, kitanda hakiwatoshi? Mara nyingi Bobo analalaga naye pale kitandani, lakini siku nyingine analala kama ishara ya mkwaju. Huwezi kulala naye. Nilikuonya kutoka mwanzoni ukaniambia, oh, haja alale na mimi chumba kimoja haina shida.
Usinishirikishe kwenye mambo yako kabisa. Niache.
Nafikiria kwenda kupanga chumba changu mwenyewe. Nimechoka na haya manyanyaso.
Msisteri, wewe kwenda kupanga ni bonge moja la wazo, bora uende.
Baba, unaniambiaje? Ongea huko.
Hautakiwi kuwa hapa. Inatakiwa wewe umeshaolewa huko kwa mume wako sasa hivi.
Kwa hiyo kwa umri wako wewe unatakiwa kuwa hapa nyumbani kwa babako ukiwa na mwanamke uliyempa mimba.
Dada Monica, una miaka 36. Unabishana na mdogo wako wa miaka 27, una hata aibu. Bibi kizee. Baby, uko sawa?
Mama, usemi kitu chochote. Unataka mimi nisemaje Bagwitu? Wewe ndio uliwakaribisha hawa watu hapa. Naomba usinishirikishe kwenye mambo yako, sitaki kuingilia. Nimekusaidia kulipa mahari. Hivi ndo unavyoniongelesha?
Kwa sababu umesaidia kunilipia kila kimbili chako, unataka uendeshe maisha yangu. Hicho ndo kila cha kunyanyasia, ndo kila cha kunyanyasa. Ulichokifanya ni kitu cha kawaida ambacho dada anamfanyia mdogo wake. Kwani una matatizo gani wewe? Na usiwaze kabisa kuhusu vihela vyako. Hivyo vilaki mbili vyako ulivyonipa, nitafanya kazi kwa bidii, nitakuja nitakulipa vyote. Kisa hicho kilaki mbili chako ulichonipa ndo ninyanyase? Bibi kizee, ajuza mkubwa.
Baby atafanya kazi atakulipa.
Upole wake na upendo wake kupita kiasi ndo unasababisha Monica anaumia kila siku. Sijui ni lini atajifunza kuweka mipaka, ni lini atajifunza kuwatreat hawa watu kama wanavyokuja, liwalo na liwe, ukimwaga mboga tunamwaga ugali.
Umeona ni bebi wangu analia? Bebi wangu akipata tatizo lolote ile nakuwashia moto. Hakuna kitu chochote kitakachompata mjukuu wangu kwa jina la Yesu. Mimi nimemchoka sana huyo Monica. Monica analalamika kila siku. Liko hapa linazeekea nyumbani, liko kwa baba yake hadi sasa hivi na miaka 36 ni kulalamika kila siku.
Nikufanyie massage ya miguu baby?
Huyu Monica nimemchoka humu ndani. Msihofu, hamna kitu chochote kitakachomtokea huyo mtoto, namuombea. Hey!
Monica alianza kupanga nguo zake kwenye shangazi kaja kwa kono lake la kulia na kushoto kwa hasira sana.
We Monica,
Kauchuna.
Kwa sababu ya kupishana kauli kidogo tu na mdogo wako, unapanga vitu kwa hasira, unataka kuondoka. Unaenda wapi Monica? Unapaa kwenda, unaenda wapi? Unapaa kwenda wewe? Niko tayari hata kulala chini ya daraja. Daraja lipi Monica? Una uwezo huo wewe? Unabeba haya mavitu yote hapa sasa hivi, unaenda wapi? Au una mtoto, au una mume, unapaa kwenda? Tabia zako za ajabu ajabu ndo zinasababisha unazeekea nyumbani. Baada ya kila kitu nilichofanya, haya ndo malipo yangu. Monica unanifokea. Monica unanitukana. Umesikia nimepandisha sauti? Umesikia nimekutukana? Mama, nimeipa hii familia kila kitu nilicho nacho. Sijamaliza shule, nikawa nafanya kazi ili wadogo zangu wasome shule. Nimefanya biashara ya kuzungusha vibama na wewe kwa miaka kibao, wakati wadogo zangu wamelala. Hela zangu zote nilizofanyia kazi maisha yangu yote nilikuwa nazileta kwenye hii familia, lakini bado unanifanyia hivi. Kwa hiyo makosa ni yangu. Kwa hiyo haujui kama umezaliwa kwenye familia maskini? Nalijua hilo. Najua kwamba mimi ndo nilichaguliwa kubeba mizigo yote ya kwenye hii familia yenu. Mnafanya nihisi kama nadaiwa na nyie kwenye haya maisha. Monica, kwa taarifa yako, kwenye nyumba ya baba yangu nimefanya vitu vingi kuliko ulivyofanya wewe. Wewe kama mtoto wa kwanza, ni jukumu lako kuhakikisha wadogo zako wako sawa. Kusomesha, kuwalisha, kila kitu ni juu yako. Kisa kuwa mtoto wa kwanza ndo uwe mbuzi wa kafara. Mama, ulijua kabisa nampenda Pasco. Pamoja na yote ukanizunguka, ukamchukua Pasco, ukampeleka kwa mdogo wangu Bobo, dogo niliyemsomesha kwa hela zangu mwenyewe, ananitukana mbele yako, usemi kitu chochote tena, unamuunga mkono yeye pamoja na hicho kimke chake. Umenitukana pamoja nao, mmenitemea mate usoni. Tatizo lako kubwa Monica ni wivu, na umekuwa na wivu kutoka unazaliwa hadi leo. Una wivu sana wewe. Tatizo lako unaweka sana vitu moyoni, kila mtu unamwona kama adui yako, kila mtu unaona dunia nzima ni maadui zako. Mama, mimi ni mpumbavu ambaye alitaka kupendwa na wewe pamoja na ndugu zangu. Mimi ni mpumbavu ambaye nilifanya kazi kwa bidii sana kwa misifa ili mamangu aone jitihada zangu. Mama, upumbavu umenitoka. Mimi ni Monica mpya. Sitakubali kunyanyaswa. Naondoka kwenye nyumba yako. Sijui ni wapi naenda mama, lakini na uhakika niendako nitapata amani ya moyo.
Nyanyua begi kwa kono lake la kulia na kushoto, anaondoka. Huyu ndo Monica tulikuwa tunamtaka. Monica akabeba begi mdogo mdogo kwa kono lake la kulia na shangazi kaja mdogo mdogo hadi sebuleni kwa babake akatua. Happy Mother's Day to this father. He's so motherly. Mwanangu, najivunia wewe kuwa mtoto wangu. Nahuzunika unaondoka. Kila kitu kitakunyokea, utafanikiwa sana. Wema wako utakupa manufaa. Nenda kwa amani. Inuka mwanangu.
Asante baba.
Pata kumbato moja mujarabu la kuagana. Anafanya nini iki Monica? Anajitwisha shangazi kaja. Nyanyua kono lake la kulia na kushoto, weka kwenye wigi, sepa. So Monica alitoka nyumbani kwao akaenda moja kwa moja kulala ofisini kwake. Nampeleka mbele kwa sababu ametumia dakika nyingi sana kutembea. Alitandika zake carpet kwa kono lake la kulia na kushoto, akalala. Sijui alikuwa wapi kufanya maamuzi kama haya kutoka mwanzo.
Siwezi kabisa kukuruhusu uendelee kulala hapa. Hapa sio salama kabisa kwako. Hapa sio pabaya sana. Hey! Huyu ni wewe? Mungu wangu. Hey! Bosi, zunguka, zunguka nikuone vizuri. Ni wewe? Wow, Auntie Divine, wow. Auntie, ngozi yako inang'aa. Monica, sikufichi. Kwenda Canada kumefungua milango ya mabaraka na mabaraka na mabaraka. Mungu amejibu maombi yangu yote. Nafurahi sana kusikia hivyo. Monica, unataka kuhamia Canada?
Monica anapagawa, anainuka kwenye kiti, haamini.
Sijakusikia vizuri. Unasemaje? Tulia kwanza. Unataka kwenda Canada na mimi?
Monica anaishiwa pawa, miguu inakosa nguvu, anakaa. Haamini anachokiona. Miguu inaanza kuwaka moto. Mtoto anaanza kulia. Lia kichizi.
Oh my God. Mungu wangu, ati sijategemea kama utafanya hivi. Mungu Baba, Mungu wako, Mungu kama Mungu. Mungu amejibu maombi yangu. Monica, nakuomba usilie. Monica, inuka.
Umesema unataka kwenda na mimi Canada?
Ndiyo.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Haujanijibu.
Anti, taenda Kanada, nitaongoza wote. Usinifanyie pranki.
Sio pranki.
Mungu wangu hajaniacha, Mungu hajaniacha kabisa.
Monica, nyamaza na mimi nitaanza kulia.
Hakuna kitu hata kimoja ambacho Mungu hawezi kufanya.
Monica, acha kulia.
Anti, siamini kabisa kinachotokea, siamini. Mstatili wetu ndo unaisha hivyo, unaitwa Monica, una part 2. Comment hapo chini kama unahitaji part 2 ya Monica. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva wa bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyependwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua kama mchungaji alitoboa au la? Story zote ziko hapo chini, hazina part 2 wala nini, zinaisha. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usisubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu kama hii hapa na movie nyingine ambazo zinaanzia dakika 30 na kuendelea. Hizi movie huwa zinaisha. Waliosemaga kwamba huyu kaka movie zake huwa haziishi, mko wapi? Acheni mimi jamani. Kila short ambayo niliituma hapa italetewa part 2 yake. Ni swala la muda tu, muwe na subira, siwezi nikaposti vitu vyote kwa wakati mmoja. Asante kwa kila anayetazama FredFlix bila kujali anatazama kupitia wapi. Asante kama unatazama kupitia smartphone, asante kama unatazama kupitia smart TV, asante kama pia unatazama kupitia tablet, kupitia simu lako lilopasuka pasuka kioo, haijalishi unatazama kupitia Tecno, Infinix, Redmi, Sony, Google Pixel, kila aina ya simu, Aqua, mani, yani masimu yote yale ambayo unakuwa ukitazama hii, ma Huawei, ma Nokia kama yapo, ma BlackBerry na kila aina ya simu ambayo unaitazama hii hapa FredFlix TZ, na appreciate sana mchango wako. Asante kwa unanitazama kutoka pande za Congo, kutoka pande za Zambia, kutoka pande za U to the S to the A, kutoka pande za Dubai, kutoka pande za Qatar, kutoka pande za Mawarabuni, Mwarabuni, Warabenga, kutoka pande za Malandan London huko, kutoka watu wangu wa Kenya hapo, shout out to you, shout out to you, watu wangu wa Maburundi, Marwanda Rwanda. Sema Burundi mko kimya sana. Hivi Burundi kuna watu kweli au wote washakufa kwenye ile nchi? Naombeni mniambie hapo kwenye comment. Pia shout out kwa kila mtu ambaye ananitazama kutoka pande za UG Uganda, pia mtu ananitazama kutoka SA South Africa na kila sehemu ambao unaitazama FredFlix TZ, nashukuru sana. Sina cha kukulipa zaidi ya burudani kali. I mean sina cha kukulipa, sio ripa, kwa burudani kali ambazo utaendelea kuletewa hapa. Usiondoke, mwambie mtu amwambie na mtu mwingine kwamba vitu vizuri viko hapa tu. Niambie hapo kwenye comment ni kitu gani kiongezwe, ni kitu gani kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha channel yetu. Pia niambie ni movie gani ungependa nitafsiri kwa Kiswahili, nitapita nayo bila kwikwi, bila hiana, bila ndendele. Kumbuka FredFlix ndo sehemu pekee yenye maburudani makali, mamovie makali ya Kiswahili, na wewe ndo bosi wangu. Hakuna FredFlix TZ bila wewe. Nina furaha kichizi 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 hadi sasa hivi nimefikisha subscribers au tumefikisha wote kwa pamoja, wewe na majirani zako umefikisha subscribers 100,000, 100,000 subscribers wamefika kwenye FredFlix TZ. Shukrani sana kwa kila nafsi ambayo ili subscribe kwa namna moja au nyingine, na mwombea aliyekuashia wifi asibadilishe password ili uendelee kuwa hapa daima. Pia simu yako iendelee kubaki na chaji kwa muda mrefu ili uendelee kuenjoy mavitu mazuri matamu masweet kupitia HAPA. HAPA inamaanisha hapa hapa FredFlix TZ. Mimi naitwa Freddy, ndo jina langu, Frederick Robert Mwansumbule. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Hallelujah. Kwa wale ambao mlikuwa mnifahamu, ni comedian kutoka pande za Cheka Tu, pia na represent Punchline. Asanteni sana kwa support yenu. Vitu vingi vizuri vitamu visweet vinakuja kupitia hapa hapa FredFlix TZ. Punguzeni jazba jamani, part 2s, part 2 zinakuja, miendelezo kama yote inakuja. Tuendelee kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Nyie mkizira kutazama hii channel yangu, mimi nitakosa ajira. Moko love y'all.